Anasema hivi, sitaki na mwanangu. Huyo dada ni mnafiki, mbea. Yeye kama anampenda mwanangu, kwa nini ameblock mwanangu asiongee na babake? Kama anampenda mwanangu, kwa nini amwambie mume wake asimtunze mtoto wangu? Kama anampenda mwanangu, mwanangu mara ngapi anaenda Mbeya? Mbona ampigi picha? Mbona kuna birthday za Sasha? Hivi kwanza nyinyi mnajua kilichotokea? Mnajua kilichotokea au tu mnasema tu kwa Instagram? Kiufupi ni hivi, huyo dada kwanza amejaribu sana kumtenganisha mwanangu mpaka kwa njia za kishirikina na baba yake. Yaani ni kwamba imefika wakati ameshindwa. Yaani ni kwamba haters ameenda kuwa shabiki. Sasa sitaki aende na ride ya mwanangu. Yesi kazaa emoro wake wale watu wake wa Kongo. Kwa nini asiposti watoto wake? Au anaona watoto wake hawana pozi? Anikome. Kama anataka mtoto afkasti na yeye angetafuta baba afkasti. Ina maana hakumuona Sugu na pua yake wakati anazaa naye. Awe proud na watoto wake hata kama wabaya ni wake. Umeelewa? Mimi mtoto wangu mzuri, yani ni mtoto wangu mimi kwa sababu mimi mwenyewe afkasti. Umeelewa? Mimi mwenyewe 0.5. Kwa hiyo aposti vitu vyake vya Kongo, aachane na mwanangu. Yeye kwanza alisema oh, watoto wa nje ya ndoa sijui oleweni ndo mzae. Haya, huyo mtoto wangu mimi sio wa nje ya ndoa. Ujumbe kwa Sugu, nimezaa naye yeye, amenitongoza yeye, tumetoa mimi na yeye, kanipa mimba yeye, mtoto wangu anapaswa kumposti yeye tu. Wewe baba Sasha kwanza ujiulizi. Nakwambia ujiulizi. Wewe baba Sasha kwanza nakuuliza wewe. Ujiulizi. Kama mwanamke anampenda mtoto, kwa nini amekatisha mawasiliano wewe na mtoto? Ni sawa wewe uanze kuweka appointment na dada yangu ili uongee na mtoto, ni sawa? Ni sawa nakuuliza. Mtoto unaongea naye kwa appointment, mtoto unamuona kwa wizi. Siku ya birthday ukuspend na mtoto kwa sababu huyo mwanamke alikuwepo. Mbona kila weekend unamchukua? Na kwa nini uliahirisha siku moja kabla ya sherehe ya hiyo function? Kwa sababu huyo dada kaja. Mungu amekukurupua karibu saa 10 ndo amekufungua kwamba mtoto wako anatakiwa kuwepo. Ndo tumeanza kuhangaika kutafuta nguo kwa Sweet Laura saa 10. Wakati a day before umeahirisha kwa sababu ya hilo li shetani limekuja da, wakati ulishapanga na mtoto karibu wiki nzima. Huoni kama unatumika we baba? Mbona?
Hi, Mommy Happy. Please kindly delete my photo because you know you're making my mom very mad. And you don't send my pictures on my birthday when I'm in Mbeya. So why are you sending it right now? Really? Could you please stop that? You're making my mom mad. She's practically crying right now and that's not nice. So please stop that.